Kuzingua. Tunaanza eh? Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku maalum kwa wanasimba. Wamejazana ndani ya uwanja nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mstari umeanzia kwenye uwanja wa Uhuru. Wanasimba majira ya asubuhi, lakini tayari wamesha ujaza uwanja wa Mkapa. Na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mstari umeanzia nje ya uwanja wa Uhuru. Mashabiki wa Simba asubuhi wamejitokeza kwa wingi tayari kuja kuujaza uwanja wao. Kama unavyoona mstari ni mrefu mno na wanasimba bado wanaendelea kuja. Hawa wote waliopanga mstari wanataka kwenda kuingia ndani kushuhudia nini kinachotokea leo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, siku maalum yao ya Simba Day. Hapa ni gate D na unaona watu wamefurika wakiwa tayari wakisubiri kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Watu ni wengi kweli kweli. Hawa wote nia yao kwenda kumshuhudia Luis Jose Miquissone. Hawa wote nia yao kwenda kumshuhudia Clatous Chota Chama, kama sio golikipa wao mpya ambaye atatambulishwa mbele. Kama unavyoona vibe la wanasimba wakizidi kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa muda huu kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Wanasimba ni wengi mno. Siku hii ni maalum kwao. Hakuna mwanasimba ambaye anatamani kuikosa. Wanasimba wote wanataka kwenda kushuhudia hii siku kubwa kwao. Tupate maoni yao na mashabiki watatu wanne. Mashabiki watatu wanne, tupate maoni yao wanasema nini? Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Inakuwaje?
Safi.
Uko hapa tokea saa ngapi?
Kuanzia saa 4, saa 2 asubuhi.
Tokea saa 2?
Ndio.
Ulipofika wewe ulikuta watu tayari bado wapo?
Yaani zaidi ya hawa.
Ah?
Ndio.
Hii inamaanisha nini kwa wanasimba?
Yaani inamaanisha wanasimba tuna jambo letu, tunataka tumpige mtu nyingi.
Hivi mstari ulipokuwa mrefu hivi, una imani kweli utapata nafasi ya kuingia kule?
Na imani kubwa tu nitapata nafasi kaka.
Wewe ulikata tiketi lini?
Nilikata tarehe 31.
31.
Ndio.
Mchezaji gani ambaye unatamani sana kwenda kumuona leo ndani pale?
Leo nataka nimuone Miquissone, nimuone Chama, nimuone Nan Chemalon.
Hatuna fungulia dogi.
Bwana wanasema hamna fungulia dogi.
Hamna. Hakuna fungulia dogi.
Kwani fungulia dogi ilikuwa wapi fungulia dogi?
Kwani ukuona kaka?
Wapi niambie?
Ukuona?
Wewe niambie.
Upande wa pili walifungulia dogi na hawakujaza.
Nani? Kulikuwa na fungulia dogi? Acha bwana.
Yaani ilidoda.
Kwa hiyo ina maana gani sasa leo wana?
Full house. Umeuza tiketi ndani ya siku 3 60,000. Watasema nini? Watafute waje, waone, waige. Si wanaiga?
Kwa hiyo ni funzo kwao.
Funzo. Tunaupiga mwingi, unyama ni mwingi.
Lakini msije mkaanza kwa hamasa hivi, lakini msimu ukiisha wenyewe anakuambia wanakwenda kuchukua makombe.
Tunakichafua mapema ndani, tunakutana kimataifa. Tupo Super League. Yaani ubora wetu ni mara mbili yao.
Wewe kitu gani kinakupa ujeuri? Kitu gani kile kinakupa ujeuri?
Kwanza mvuto, wachezaji wenyewe unawaona? Kiwango cha kutosha. Wachezaji wapo wa kutosha, viongozi wamesajili wachezaji wenye viwango, ubora.
Kama nani wewe unatamani sana kumuona?
Feza, feza.
Wewe unatamani kumuona nani?
Onana. Miquissone si wanasema kibonge, waje wamuone pale. Sikanenepa, waone show lake pale.
Utabiri wako leo mechi ngapi ngapi?
Baba tunapiga mtu tatu mapema tu. So, tatu.
Hawa ni wanasimba kama unavyoona wanajitamba, wanakwambia wenzao walikuwa wanafungulia dogi lakini wao hawana. Wanasimba bado wanazidi kupanga mistari wakisubiria kuingia ndani kushuhudia mbungi, kushuhudia nini kitachokwenda kujiri kwenye siku hii yao kubwa ya Simba Day. Ikate tupate interview.